Yes, kuna Feisal Toto ametoka kwenye michuano ya AFCON. Kwanza hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, unazungumziaje michuano na experience ambayo umeipata?
Michuano ilikuwa ni migumu kwetu na tulikuwa hatuna experience nayo na uzoefu pia. Kwa hiyo tunashukuru tumepata kitu, tumesoma kitu kupitia mashindano yale. Kwa hiyo Mungu akijalia mwakani tutafanya vizuri.
Sawa, washabiki wa Yanga sasa hivi wanasubiri, kuna tamasha kubwa wanatarajia kukuona uwanjani la kubwa kuliko la Yanga lile, si ndio? Unawaambia nini sasa washabiki wa Yanga?
Wana Yanga nawaambia wategemee mazuri kama wanavyonizoea, kwa sababu wana Yanga wananijua, wananipenda, mimi mwenyewe nawapenda sana. Umeona, kwa hiyo wategemee mazuri kupitia kwangu mimi kuliko wa msimu uliopita. Kwa hiyo nitafanya mazuri zaidi, nawaahidi hilo.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao mmekutana nao physical walikuwa vipi? Swala zima la afya tulikuwa tunazungumzia.
Wachezaji waliokutana nao walikuwa physical wanayo, alafu walikuwa na experience kubwa, walikuwa wanacheza mashindano makubwa, wengine wanacheza Uingereza, wengine wanacheza Ubelgiji, nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumepata kitu na mimi mwenyewe nimepata kitu, kwa hiyo nimeongeza kitu kupitia wao.
Asante sana. Vipi sasa kuhusiana na ile clip ambayo ilikuwa inasambaa ya taarabu ile, watu wanasema ile, wewe mwenyewe ulisema clip ile ya zamani, mazingira yalikuwaje?
Unajua hata wachezaji wa Ulaya wako kempu wanakuwa wanapenda sana kuchangamka, au sio?
Yes. Yes.
Kuchangamka na wachezaji wenzao, kina Pogba unawaona, wengine wanakaa na boxer tu, umeona wako katika swimming pool, wanafanya mambo yao, wanafurahi, wanacheka, wanacheza. Unaona? Kwa hiyo mimi nipo kempu, au sio? Nafurahi na wachezaji wenzangu. Umeona? Ile ni jambo la kawaida tu. Umeona? Hata nchi za wenzetu kwa wanafanya pia hivyo. Kwa hiyo sijaona jambo baya au wewe mwenyewe umeona jambo baya lile.
Ah, hapana, sio jambo baya.
Si jambo baya, jambo la kufurahi tu.
Tumeona hata Paul Pogba anafanya vitu kama vile.
Umeona? Kwa hiyo jambo la kufurahi tu na wenzako, kucheka, si kama mko kempu tena mnuniane, hiyo itakuwa si nzuri kwa sababu wachezaji yani tumeunga timu kwa sababu ya kupendana, au sio? Kwa hiyo tunapendana, kwa maana ile clip si kama nimefanya kwa kutaka au kwa makusudi, ile clip nimefanya kama just ku fresh wachezaji wenzangu, umeona? Lakini sipo hivyo watu wanavyonifikiria.
Sawa, tumalize sasa. Unawaambia nini Watanzania baada kuhusu kipaji chako na mwendelezo na Yanga?
Watanzania kipaji changu nadhani wanakijua vizuri sana, au sio? Kwa hiyo nitafanya makubwa kuliko msimu uliopita. Na pia nitaendelea kuitumikia timu ya taifa, nitaendelea kupambana nayo mpaka mwisho.
Sawa, asante sana.
Nashukuru.
Sawa.